Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Siku nzuri, siku tulivu, karibu katika Jamvi Online TV tukujuze yale ambayo tuko nayo kwa siku ya leo. Watu 13 wamehukumiwa kulipa fidia shilingi milioni 154 na kutumikia kifungo cha nje kwa mwaka mmoja baada ya kutiwa hatiani na kukiri kosa la kutuma ujumbe wa kielektroniki bila ridhaa ya wapokeaji na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Hukumu hiyo imesomwa mwishoni mwa wiki na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, Kevin Muhina, baada ya mshtakiwa kukiri makosa yao. Washtakiwa hao ni Boniface Maombwe mwenye umri wa miaka 23, David Luvanda mwenye umri wa miaka 31, Moshi Sungura mwenye umri wa miaka 32, Amos Bosco mwenye umri wa miaka 21, Lule Kadenge mwenye umri wa miaka 40, Geoffrey Kapanga Mwaka mwenye umri wa miaka 27, William Nturo mwenye umri wa miaka 26, Lejas Mauka mwenye umri wa miaka 34, Collins Mwangomolan mwenye umri wa miaka 27, Francis Kapalata mwenye umri wa miaka 26, Kasonde Kapela mwenye umri wa miaka 40, Enoki Mwandaji mwenye umri wa miaka 35 na Pascal Kiatu mwenye umri wa miaka 32. Hakimu Muhina alisema washtakiwa hao walipe kiasi cha shilingi milioni 10 kama ingizo la awali na kiasi kilichobaki cha shilingi milioni 144,32,830. Kila mshtakiwa anatakiwa kulipa shilingi milioni 11,79,448 ndani ya miezi 12 mwaka mmoja tangu hukumu iliposomwa. Mbali na adhabu hizo, mahakama imewahukumu washtakiwa hao kila mmoja kutumikia kifungo cha miezi 12 na kutaifisha vifaa vya kielektroniki ikiwemo simu 34, laini za simu, flashi pamoja na kompyuta tatu kuwa mali ya serikali. Hakimu Muhina alitoa hukumu hiyo baada ya washtakiwa hao kuingia makubaliano na mkurugenzi wa mashtaka DPP kuihakikishia mahakama kwa njia ya kiapo kuwa makubaliano hayo ya hiari yao bila ya kuwepo kwa vishawishi vyovyote. Kabla ya kutoa hukumu hiyo, Hakimu Muhina aliwataka washtakiwa hao kujielezea ni kwa nini mahakama isiwape adhabu. Washtakiwa hao kwa nyakati tofauti waliomba kupunguziwa adhabu kwa sababu wakosaji ni kwa mara ya kwanza na kwamba kukaa kwao gerezani wamejifunza mengi. Kwa nyakati tofauti washtakiwa hao walidai walijiingiza kwenye vitendo hivyo kutokana na makundi na kuwa hawakuwa na hofu ya Mungu ndani yao. Hivyo sasa wamejifunza na kuwa na hofu ya Mungu, wamegundua makosa yao na kuyajutia. Pia walidai wengine walijiingiza katika makosa hayo kutokana na ugumu wa maisha. Walikuwa wakihangaika huku na kule, wakajikuta wamejiingiza katika hali hiyo. Hata hivyo, wengine waliomba wasamehewe, wengine wafungwe kifungo cha nje cha miezi 6 ili wakaitumikie jamii. Ni hukumu ya wale ambao walikuwa wakiwasumbua sana Watanzania kwa kuambia tuma pesa kwa namba hii. Kutoka Jamvi la Habari, endelea kufuatilia mambo mengi zaidi ambayo yanaendelea kutoka ndani pamoja na nje ya nchi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.